Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watuhumiwa 56 wa matukio mbalimbali wakiwemo wahamiaji haramu na waganga wa ramli chonganishi. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatano ya Machi 20 mwaka 2019 ofisini kwake, kamanda wa polisi wa mkoa huo Jumanne Muliro amesema katika tukio la kwanza walifanikiwa kukamata wahamiaji haramu 19 raia wa Ethiopia waliokutwa katika nyumba ya kupanga mtaa wa Amani, kata ya Butimba jijini Mwanza. Katika tukio lingine, polisi wamefanikiwa kukamata waganga wanaopiga ramli chonganishi 16, kati yao wa kiume 6 na wa kike 10 wakiwa na nyara. Mbali na tukio hilo, pia polisi imefanikiwa kukamata watuhumiwa 11, kati yao mmoja mwanamke, wakiwa na dawa za kulevya. Kamanda Muliro pia amewaeleza waandishi wa habari kuwa wamekamata pombe iliyokuwa imehifadhiwa kwenye viroba vya konyagi pakiti 14 pamoja na mtuhumiwa mmoja eneo la Nyegezi. Wakati huo huo, polisi wamekamata watuhumiwa sugu 8 pamoja na mwalimu mmoja aliyempa mimba mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Mwamboku.
Kali ambayo inajumuisha vitengo vyote ambavyo viko katika jeshi la polisi. Wakati wa utekelezaji wa operesheni hii, jeshi limefanikiwa kukamata raia 19 ambao uchunguzi wa awali umeonyesha ni wenye asili ya Ethiopia ambao wameingia nchini kinyume na sheria. Kama unavyofahamu, tumekuwa na mapambano dhidi ya wahamiaji haramu na hawa wameingia nchini isivyo halali. Baada ya kuwahoji tumeona kwamba ni wanatokea nchi ya Ethiopia na walikamatwa tarehe 19 majira ya saa 5 katika eneo la Amani, mtaa wa Amani huko Butimba katika wilaya yetu ya Nyamagana mkoani hapa Mwanza. Wamekamatwa kwenye nyumba ya mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Benedict Gervas. Lakini huyu mwenye nyumba ametuelezea kwamba kuna mtu mmoja siku 3 kabla ya kukamatwa kwa watuhumiwa hawa alikwenda kupanga pale, lakini baadaye ndio akafanya hizi harakati za kuwahifadhi hawa watuhumiwa. Sasa hivi tumejikita katika kutafuta na kuwakamata watu wanaoshirikiana na hawa wahamiaji haramu, kuwaleta nchini, lakini pia mikoani kwetu kwa nia ya kuwapeleka huko wanapotaka kuwapeleka. Kiusalama sisi tunaona sio mfumo mzuri, na kwa hali hiyo tutaendelea kupambana kwa kuwakamata hawa watu wanaoshirikiana na kuwasafirisha, lakini kuwahifadhi watu wote ambao ni wahamiaji au wanaingia nchini isivyo halali. Jeshi pia limeendelea katika msako huu ambao umeendelea kwa takribani sasa hivi ni wiki, linapambana na ule mfumo wa watu wanaojihusisha na vitendo vya mauaji kwa kuwachonganisha watu kwamba wamerogwa au ndio wamekuwa chanzo cha watu fulani kuumwa na baadaye kufariki. Jeshi limefanikiwa kuwakamata waganga wa kienyeji zaidi ya 16 katika wilaya tofauti zilizoko katika mkoa wa Mwanza. Na wakati wa ukamataji huo wanaume wako 6 na wanawake wako 10. Waganga hawa wa jadi wamekutwa wakiwa na nyara za serikali ambazo ni mkia wa nyumbu miwili, magamba ya chatu, vipande vya mayai ya mbuni, pembe za wanyama pori na mafuta ya simba. Hizi zote ni nyara za serikali, lakini pia zimekuwa zikitumika katika vitendo vya kuwadanganya wananchi, kuwachonganisha na hatimaye kusababisha mauaji katika familia na katika jamii. Hatutakubali waganga wa jadi wanaokiuka miko au maadili ya kazi zao kujihusisha na vitendo hivi vya kichonganishi vinavyosababisha kupotea kwa maisha ya watu. Lakini msako huo umejikita pia katika kuzuia Na watu wanaojihusisha na vitendo vya madawa ya kulevya. Kama mnavyoelewa, hili limekuwa ni tatizo, na jeshi la polisi mkoani Mwanza litaendelea kupambana na watu wote wanaosafirisha, wakubwa wanaosafirisha na wanaojihusisha na kuuza madawa ya kulevya. Na katika msako huu wamekamatwa watu kadhaa wakiwa wanajishughulisha na uuzaji wa mirungi, lakini bangi, na hivyo kupelekea vijana kujihusisha na vitendo vya uporaji, kwa sababu tayari wanapata ujasiri na akili zao zinakuwa ziko nusu. Kwa hiyo wanaweza kukutana na mtu akamkata panga kwa ajili ya kupora simu. Kwa hiyo tumejikita katika kuzuia watu wote wenye ambao wako katika mfumo huo wameendelea kukamatwa. Shauri hili pamoja na kesi zingine ambazo zimeshakamatwa, zimeshafanyiwa kazi wilaya za Misungwi, wilaya za Magu na Sengerema, kuhakikisha tunajua mwisho wa kesi hizi. Tutashirikiana na taasisi za kisheria ili tuone mchango wetu jeshi la polisi katika kuzuia tatizo hili ambalo kimsingi linachafua sura ya mkoa wetu lakini na taifa kwa ujumla. Mwisho, naendelea kutoa onyo kwa watu wote ambao wanapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu mkoani Mwanza. Vitengo vyetu vya intelijensia, vitengo vyetu vya makachero viko mitaani. Tutaendelea kufuatilia kila taarifa, na niwaahidi wananchi, taarifa zote watakazokuwa wanazitoa zitakuwa ni siri. Tutalinda maadili ya kazi yetu, hatutatoa siri ili tuweze kufanikiwa katika jitihada ambazo tumezilenga. Asanteni.